Niseme tu kwamba tunakwenda kukutana na Yanga, tunawafahamu Yanga. Mchezo uliopita tuliweza kudominate vizuri sana mchezo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukafanya makosa wakatuadhibu. Tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Yanga, ni mchezo mgumu. Yaani tusiweke mbombela wala, ni mchezo mgumu. Yanga wako vizuri, Dodoma Jiji wako vizuri. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri, lakini kwa sababu tuko nyumbani tuna kila sababu ya kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Lengo letu sisi tumalize ligi kwenye nafasi 5 za juu. Kwa hiyo niwaambie tu Yanga wasije na matokeo yao, waje tucheze mpira, lawama zisiwe nyingi, tukutane uwanjani.
Nadhani unaweza kumfunga Yanga.
Inawezekana. Hajawahi kufungwa.
Amefungwa.
Eh.
Ila kwa mchezo ambao unatapa hivi kusema kwamba unaweza kucheza naye na unaweza kumfunga kwa namna moja ama nyingine, una uhakika wa 100% kwamba unaweza kumfunga Young Africa?
Ndio, kwa sababu nimesha kutoa naye sare. Kwa hiyo kama nimewahi kutoa naye sare, maana yake kumbe inawezekana pia hata kumfunga.
Na kuna incident imetokea kati ya Pamba Jiji, wachezaji wa Pamba Jiji na wachezaji wa Dodoma kabla ya game kuanza.
Inawezekana.
Wewe unaiongeleaje hiyo?
Game mentality. Mbinu za kivita. Mabondia waga wanatumia sana hizo kumchanganya mpinzani wako mwanzoni. Hakuna kitu kingine.
Basi.
Mpira unachezwa hapa uwanjani.
Mwambie waje na chochote.
Moses William, nilimwambia toka jana, nilimwambia huu ni mchezo ambao ulikuwa unahitaji amani ya namna hii. Ndio maana hata ukiona jana juzi tumefanya interviews kadhaa, hakukuwa na kelele nyingi kwa sababu Dodoma Jiji wanaijua Pamba, Pamba wanaijua Dodoma Jiji na ni dabi, lakini wote ni majiji. Alafu mimi naitwa Moses na yeye anaitwa Moses, alafu ni mshikaji wangu. Kwa hiyo nampongeza kwa kupata alama moja kutoka kwa Dodoma Jiji, timu bora, na namtakia kila la heri kwenye michezo iliyosalia.